لله صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika katika yale ambayo ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuendelea kuwapa waja wake ni pamoja na riziki alizowaandikia. Yaqulu subhanahu, wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ni wajib kwa Muislamu kuamini kwamba riziki yake katika dunia hii imeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kuzidi isipokuwa kwa idhni yake, na hakuna yoyote anayeweza kuipunguza riziki ya yoyote isipokuwa kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tuna haja kubwa mno kukumbushana juu ya masala ya riziki, ijapokuwa ni masala ambayo kila mmoja wetu anayatambua na anayaelewa, lakini mara nyingine jambo kwa jambo hutajwa. Huenda Muislam akasibiwa na mtihani kwenye sababu zake za riziki, ikafika wakati akakata tamaa, haoni mbele yake isipokuwa giza, akazisahau rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, akasahau kwamba riziki yake inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Panapotokea mambo kama haya, inakuwa ni vyema sisi wenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kurudi kwenye kitabu cha Allah subhanahu na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, litatma'inna bidhalika qulubuna, ili nyoyo zetu zinaposikia maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinapata utulivu na tunaendelea kuchapa kazi. Tunayasema haya bilmunasaba. Hivi sasa kuna wafanya biashara wadogo wadogo almaarufu wa machinga, wameingia katika hali ambayo huenda wengi wao hawakuwa wanaitarajia. Wametolewa kwenye hali fulani kupelekwa kwenye hali nyingine, na wengine wamefika kukata tamaa kwamba mahala tulipokuwa awali tulikuwa tunauza sana, tulikuwa tunapata sana, huku tunakokwenda hatujui itakuwaje. Nikaona kwa nafasi ya Ijumaa ya leo tukumbushane angalau mawili matatu ili nyoyo zetu zipate utulivu. Kwanza ambacho unatakiwa ukitambue, ayuhal muslimu tajir, ewe Muislam ambaye ni mfanya biashara, na hasa wale wafanya biashara ndogo ndogo ambao wanaonekana ndio waathirika, wewe unayo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unacho kitabu cha Allah subhana ambacho ndiyo desturi yako, unazo sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo ndiyo muongozo wako. Fa anta ta'budu rabban wa min asma'ihi alhusna arrazzaq. Kwanza wewe unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katika majina yake ni Ar-Razzaq, mwenye kuruzuku.
Fa anta ta'budu rabban takaffala birizqika, wewe unamwabudu Allah subhana, Allah ambaye ndiye amejipa jukumu la kuibeba riziki yako, na yeye mwenyewe akajiita Ar-Razzaq. Qala subhana wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Sijawaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja la kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kwao riziki, sijawapa wao jukumu la kumruzuku yoyote katika waja wangu. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki kwao wanilishe kwa kumlisha yoyote katika waja wangu. Hili ni jukumu lake Allah subhana. Kisha anasema inna Allaha, hakika Allah azza wa jalla, huwa arrazzaqu, yeye ndiye mwenye kuwaruzuku waja wake, dhul quwwati almatin, mwenye nguvu zilizo madhubuti. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya arrazzaq huwa alladhi yarzuqu ibada min ghairi ihtiyajin ilayhim, ni yule ambaye anawaruzuku waja wake wakati ambao hana mahitajio yoyote kutoka kwao. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku sisimizi ambaye hana sababu za kutafuta riziki. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku mdudu ambaye anakaa chini ya ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku samaki ambaye anaishi ndani ya maji. Na Allah subhanahu wa ta'ala kakusakhirishia wewe riziki yako iko majini, riziki yako iko juu ya ardhi, riziki yako iko chini ya ardhi, riziki yako iko angani. Asbabu za riziki mbele yako ni nyingi sana, lakini bado una wasiwasi, wasiwasi ambao samaki hana. Na samaki hana sababu ya riziki nchi kavu. Samaki hana sababu ya riziki juu ya maji, riziki yake ni pale pale ndani ya maji, lakini ana utulivu. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemruzuku, na hilo viumbe wengine tofauti na binadamu wanalitambua, ndio maana hawapati wasiwasi. Inna Allaha huwa arrazzaqu, Allah subhana ndiye mwenye kuruzuku. Kabla hujawa mjasiriamali, riziki yako ilikuwa inatoka wapi? Labda urudi nyuma kidogo, wakati uko kwenye tumbo la mama yako, riziki yako ilikuwa inatoka wapi? Baada ya kuzaliwa ukiwa bado ni kichanga, riziki yako ilikuwa inatoka wapi? Lakini umri wa kulelewa huu, wakati bado ni mdogo, unasoma soma, ulikuwa unakula, unavaa, unalala, riziki yako ilikuwa inatoka wapi? Min Allah, ilikuwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ambaye aliyekuruzuku wakati wewe ni dhaifu, la haula laka wala quwwa, huna namna, atashindwa kukuruzuku wakati ambao akili yako imeshakomaa. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Akhraja al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala ghala as-si'ru fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Anasimulia Anas ibn Malik kwamba wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilitokea kipindi bidhaa zikapanda sana bei. Masahaba wakamfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, faqalu ya Rasul Allah ala tusair lana, ewe Mtume wa Allah, kwa nini usitoe bei elekezi? Faqala alayhi salatu wassalam inna Allaha huwa almusairu, inna Allaha huwa almusairu alqabidu albasitu arrazzaq. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekadiria hizi bei, lakini yeye Allah subhana ndiye anayemkunjulia mja riziki, ndiye anayembania mja wake riziki, lakini yeye ndiye mwenye kuruzuku. Wa inni la arju an alqa rabbi wa laysa ahadun minkum indahu madlama bimalin au damin, lakini mimi nataraji kukutana na Allah subhana nikiwa sina dhulma ya mmoja wenu katika mali yake au damu yake. Nini maana haya maneno? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alichelea kutoa bei elekezi, huenda akawa amemlalia huyu mfanya biashara kwa namna moja au nyingine, akaliacha jambo kama lilivyo, lakini akawaaminisha masahaba kwamba alqabidhu huwa Allah, kama riziki yako inapungua ni kwa kadari ya Allah, walbasitu huwa Allah, na kama riziki yako itakunjuka aliyefanya hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lianna Allah huwa arrazzaq, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwaruzuku waja wake. Katika maisha yetu ya sasa pia watu tumekuwa na kelele, bidhaa zimepanda, Vitu vimepanda, maisha hayawezekani, lakini hakuna aliyeamua kuacha maisha haya labda aende kwenye maisha ya kaburi kwa sababu bidhaa zimepanda. Tunaendelea kuishi na tunaendelea kutoboa. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq, na kila mmoja atakula, ataruzukiwa kile alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faraja kwako ayuha almuslim kwamba unamjua Allah subhanahu wa ta'ala na katika majina yake ni Ar-Razzaq. Lakini jambo jingine, Allah subhanahu wa ta'ala amebeba jukumu la kuwaruzuku waja wake wote. Allah subhanahu wa ta'ala amebeba jukumu yeye mwenyewe bila ya kukalifishwa kwamba atawaruzuku waja wake wote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi samai rizqukum wama tu'adun fa rabbi samai wal ard innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Wa fi samai rizqukum, na mbinguni ipo riziki yenu. Wama tu'adun, na yapo yale ambayo mnaahidiwa katika thawabu au mateso. Fa rabbi samai wal ard, na apa kwa Mola muumba wa mbingu na ardhi, innahu la haqqun, hakika hili ni la kweli kwamba riziki yenu iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, riziki yenu iko mbinguni. Allah anaapa. Ndio maana mmoja aliwahi kusema subhanallah, ni nani ambaye amemlazimisha Allah mpaka akawaapia waja wake kwamba yeye ndiye anayemiliki riziki zao? Allah hakuhitajia kiapo, tunaamini annahu huwa ar-razzaq, lakini huu ni msisitizo. Fawarabbi samai wal ard, na apa kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, wa huwa Allah, innahu la haqqun, hakika hili ni kweli kwamba riziki zenu fi samaa. Mithla ma annakum tantiqun, ni kweli kama vile ulivyo ukweli wa kuzungumza kwenu. Kila mmoja wetu anazungumza na hana wasiwasi juu ya kuzungumza kwake, na kila mmoja anazungumza kwa ulimi wake, hakuna anayetumia ulimi wa mwenzake. Kwa hiyo kila mmoja atakula riziki yake na hakuna atakayekula riziki ya mwenzake. Yaqulu subhana, wama min dabbatin fil ard, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Hakuna kiumbe chochote juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir, takaffala Allah subhanahu wa ta'ala birizqi ibadihi wa sa'iri al-makhluqat saghiriha wa kabiriha bahariha wa bariha. Allah subhanahu amebeba jukumu la kuwaruzuku viumbe vyake vyote, vikubwa kwa vidogo, vya baharini na vya nchi kavu. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sasa uwe na wasiwasi wakati Allah ameshaahidi kwamba riziki yako ataibeba? Ndio maana aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna rizqa la yatlubu al-abd, hakika riziki inamtafuta mja, akthara mimma yatlubuhu ajaluhu, kushinda kifo kinavyomtafuta mja. Tunajua kila mmoja wetu atakufa, awepo atakapokuwepo, afanye atakavyofanya, sayamut. Walau kuntum fi burujin mushayyada ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Hili tunaliamini, ndio maana kifo hatuwezi kukikimbia. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema riziki zetu zinatutafuta kushinda vile ambavyo mauti yetu yanatutafuta. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Thalithan, jambo la tatu, unatakiwa utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaviruzuku mpaka vile viumbe dhaifu visivyokuwa na sababu za kutafuta riziki katika hali ya kawaida. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Wa ka'ayyin min dabba, ni viumbe vingi sana, la tahmilu rizqaha, haviwezi kujikusanyia riziki yake vikaweka hata hakiba ya kesho. Viumbe hivyo ni vingi sana. Allahu yarzuquha, lakini Allah ndiye ambaye anaviruzuku hivyo viumbe. Wa iyyakum, na huyu ambaye anaruzuku viumbe hivi dhaifu ndiye ambaye anawaruzuku nyinyi. Bilmunasaba, kama anavyosema Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala pamoja na wafasiri wengine, wanasema aya hii iliteremka kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewapa maelekezo masahaba wafanye hijra kutoka Makka kwenda Madina. Wengine wakapata wasiwasi, Faqalu ya Rasul Allah, kaifa nahjuru ila baladin laysa lana biha malun wala dar walaysa fiha man yut'imuna wa yasqina. Ya Rasul Allah, inawezekanaje tukahamia katika mji ambao hatuna nyumba huko wala hatuna mali wala hatuna uhakika wa kuwepo kwa mtu ambaye atatulisha au atatunywisha? Hapa tayari Maka tumeshazoea, biashara zetu zimekubali, faida tunaziona. Leo unataka tutoke Maka twende Madina, tunakwenda kuanza zero. Machinga mpo? Hijra hii inawahusu hijra. Mtoke pale mlipopazoea muende sehemu nyingine ambayo hamjaizoea. Kwa hiyo masahaba nao walipata kidogo wasiwasi kibinadamu. Ya Rasulullah, tunatokaje hapa Makka? Tayari tuna vyanzo, tunakwenda Madina, hatujui soko likoje, hatujui wateja wapo, maisha yetu yatakuwa magumu. Faanzala Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi alaya, Allah akaiteremsha aya hii, wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha, ni wanyama wangapi hawawezi kukusanya na kubeba riziki zao? Ni wengi mno. Allahu yarzuquha, lakini Allah ndiye ambaye anawaruzuku hao wanyama. Wa iyyakum, na ndiye ambaye anawaruzuku nyinyi. Nendeni, Allah subhanahu wa ta'ala atawaruzuku kama riziki zenu bado zipo. Kuna baadhi ya watu huwa wanawahi kuelewa mpaka wanamshinda mzungumzaji. Mtaniwia radhi kidogo, naomba twende pamoja, sawa sawa, naomba twende pamoja. Hapa hatujadili maelekezo ya serikali, hilo tayari limeshatokea. Hatuzungumzii ubaya wake au mazuri yake, lakini tunazungumzia Muislamu na imani yake katika mlango wa riziki. Kuna siku niliwahi kutoa khutba, watu wametoka nje, ya shehe yule CCM, nilikuwa hamjui tu yule CCM. Kama nitakuwa CCM kwa qala Allah na qala Rasulullah, he wallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wat-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ibadallah, nakuhusieni tena kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika watakaofaulu ni wale ambao watajipamba na sifa ya uchamungu. Masrufu bora ya kubeba kwa ajili ya kwenda kukutana nayo na Allah subhanahu wa ta'ala ni taqwa Allah. Mali, watoto, haya ni mapambo ya maisha ya dunia, lakini kile ambacho kitakwenda kuwa msaada kwako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni uchamungu uliojipamba nao fi hadhihi dunya. I'lamu barakallahu fikum anna Allaha wasi'ur rizq. Tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake ni kunjufu na riziki yake ni pana, na kuruzuku kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakufananishwi na yoyote. Tutosheke na alhadith alqudsi ambayo anaisimulia Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anillahi tabaraka wa ta'ala, kutoka kwa Allah subhanahu. Katika yale yaliyokuja kwenye hadithi hiyo ndefu, anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla insanin mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahra. Allahu akbar. Law anna awwalakum, law kwamba wa kwanza wenu wa awali hao waliokuwepo kabla yetu sisi, wa akhirakum, na mpaka wa mwisho, wa insakum, na majini, au wajinnakum wa insakum, na majini na wanadamu, qamu fi sa'idin wahidin, watasimama sehemu moja, watu wote kuanzia mwanzo, majini yote kuanzia mwanzo, lau hawa watakusanyika sehemu moja. Allah anasema fasaluni, kila mmoja akaniomba atakacho, faataitu kulla insanin mas'alata, na kila mmoja nikamuomba kile alichonipa. Qala ma naqasa dhalika mimma indi, hilo halipunguzi katika hazina yangu na ufalme wangu, illa kama yanqusu almikhyatu, Idha udkhila albahra, isipokuwa kama vile sindano inavyopunguza maji ya bahari ikitiwa baharini. Illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra. Huu ndio ukubwa wa hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alulama, wanasema wanachuoni, wa hadha taqribun ila alafham, na Bwana Mtume kayasema haya kwa ajili ya kuweka ukaribu fahamu za watu. Walakin maanahu, lakini maana yake la yanqusu shay'an asla, hakuna chochote kinachopungua katika hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau sote tutakusanyika sehemu moja tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo tunayataka, alafu watupe, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapungukiwi na chochote. Huyu ndiye Allah tunayemwabudu, na huyu ndiye Allah azza wa jalla ambaye kwake tunaomba riziki, anawaruzuku watu bila sababu. Ijikuwa wewe ambaye una sababu, japo unaiona kuwa ni sababu ndogo, ni sababu nyepesi, iwe itakavyokuwa, riziki yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam rabba sahabatahu wa jamia almuslimin, aliwalea masahaba zake, lakini ni malezi ambayo yanawahusu Waislamu wote watambue kwamba riziki zao ziko mikononi mwa Allah na si vinginevyo. Hadithi mashhur ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mmoja wetu anapokaa katika tumbo la mama yake zikamalizika siku 120, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma malaika akaandike mambo mane. Cha kwanza anasema alayhi salatu wassalam, bikatbi rizqihi, anaiandika riziki yake. Kwa hiyo riziki yako maktubun wa anta fi rahim, imeandikwa ukiwa bado uko kwenye tumbo la mama yako. Riziki yako tayari imeshaandikwa. Kwa hiyo inaandikwa riziki yako na ajali yako, kifo chako itakuwa lini, na matendo yako yanaandikwa, na mwisho inaandikwa, je, wewe ni mwema au ni muovu. Qala alayhi salatu wassalam, inna ruha alqudsi nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Anasema alayhi salatu wassalam, Jibril ameniletea wahyi kwamba hakuna nafsi itakayokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Hakuna nafsi itakayokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Hivyo basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na zitafuteni riziki zenu kwa namna halali. Wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqi an yatlubahu bi ma'siyati llah, wala isimpelekee mmoja wenu kuchelewa kwa riziki yake akaamua aitafute kwa njia za kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'atihi, hakika riziki iliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala haipatikanwi isipokuwa kwa njia ya kumtii na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, riziki zetu zimeandikwa, lakini vile vile asbabu za kimaisha tunatakiwa tuzifanye, ziwe kubwa ziwe ndogo, tusilalamike. Tujue kila kinachotokea ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna yoyote ambaye anaweza kukupunguzia riziki yako au kukuzidishia riziki yako. Ndio maana yamenukuliwa maneno ya baadhi ya wema waliotangulia, wanasema lamma alimtu anna rizqi la yakuluhu ahadun itma'anna qalbi, nilipotambua kwamba riziki yangu hakuna yoyote atakayeila badala yangu, moyo wangu umepata utulivu. Wasiwasi ni kwamba akili ya binadamu inaona mwisho wa uwezo wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua mpaka mwisho wa maisha yako. Hamwezi jua machinga, ndugu zangu, mimi pia machinga mwenzenu. Huenda hii hijra iliyotokea ikawa ni sababu ya kukunjua zaidi riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna masahaba walizaliwa Makka, walikuwa wenyeji pale maalwatani, lakini utajiri wao ulikuwa upo Madina. Hawakuupata isipokuwa baada ya kuhamia kwenye mji wa Madina. Hebu yaangalieni mambo kwa jicho la matarajio mema, msiangalie mambo kwa nuksi kwamba hapa sisi kwisha tena habari yetu, Haiwezekani. La, Allah subhana ambaye anawaruzuku bado yuko hai, na kama riziki zenu zipo mtaendelea kuzipata. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.